Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora yasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanamama Jacqueline Wolper bana kuwajibu mwanadada Hamisa Mobetto na bidada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba nyumba anayomiliki hivi sasa mwanamama Jacqueline Wolper ambayo inaita mgogoro na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo, tokea ameachana bana. Kumbe Jacqueline Wolper bana, hiyo nyumba alipewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu wa kanisa la Arise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Mwamposa bana. Sasa hizi story bana alizianzisha bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham, na aliweka wazi kusema kwamba Hamisa Mobetto ndiye ambaye alizungumza hayo kwa kusema kwamba huyu mwanamama Jacqueline Wolper amekuwa akimnyanyasa tu mwenzie kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba sijui mwenzie amempa mimba sijui mwanamke kutoka huko China, na ndio hiko ambacho kimepelekea kusababisha ugomvi wao ambao kufikia hatua mwanamama Jacqueline Wolper kumind na kuanza kuomba talaka yake kutoka kwa Rich Mitindo. Lakini itoshe tu kusema kwamba ndoa huwa ina mambo mengi sana, ndio maana mimi huwa sipendi kabisa ndoa, kwa sababu ndani ya ndoa kuna vitu vingi, kwa sababu hata yeye mwenyewe huyo Jacqueline Wolper ambaye amekuwa akimwona mwenzie ana makosa, hata yeye pia ana makosa, kwa sababu mbona kuna mengi ambayo tunayafahamu kumhusu yeye, kwa sababu ana masponsor ambao amekuwa akimsponsor kama hiyo nyumba alionayo ambayo amekuwa aking'ang'ania ni nyumba ambayo amepewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Mbona sisi hatuzungumzi hicho kitu? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba ni kama tu amemsponsor kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba huenda wana ukaribu, huenda labda kuna mambo ya kibiashara ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo Mwamposa huenda tu labda ameamua kumpa kama zawadi mwanamama Jacqueline Wolper. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifahamu, lakini hatujawahi kukizungumza kwa mtu wa kijamii. Lakini tosha tu kusema kwamba na ndio maana hivi sasa amekuwa aking'ang'ania hiyo nyumba kwa sababu alipewa kama zawadi, kwa maana kwamba alijengewa na mtumishi wa Mungu. Hapa namzungumzia Boniface Mwamposa, kanisa la Rise huko Arise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada mrembo Hamisa Mobetto, na hiyo kauli bana aliinukuu bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba anachokifanya pia mwanamama Jacqueline Wolper ni kama makosa hivi, ni bora angekaa chini wayamalize wale watoto wao kuliko yeye kudai talaka yake kutoka kwa mzee mzima Rich Mitindo. Lakini kwa upande wa Rich Mitindo tumeona siku ya juzi kama vile hakutaka kuonesha namna ambavyo anaweza akafanya kumpatia talaka mwanamama, hapa namzungumzia Jacqueline Wolper. Mbadala wake tuliona alimpost Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuanza kumsifia na kumuomba msamaha kusema kwamba wasahau yale yaliyopita, wagange mapya, kwa maana kwamba kama amepita amepita, wakae chini wale watoto wao, kwa sababu anamfahamu mke wake ni miongoni mwa wanawake ambao wapambanaji, ni miongoni mwa wanawake ambao mashupavu, kwa maana kwamba ni superwoman. Kwa hiyo ni bora wayamalize ili maisha yaende, kwa maana kwamba inaonekana tu kama Rich Mitindo amejishusha kwa mwanamama Jacqueline Wolper ili waweze kurudiana, kwa maana kwamba wale watoto wao. Lakini kwa upande wa Jacqueline Wolper kama vile imeonyesha hataki kabisa kumsamehe Rich Mitindo na amekaza na kusema kwamba kitu ambacho anakitaka kwa Rich Mitindo ni talaka tu na wala hataki msamaha wowote. Na kubwa zaidi ni kwamba amekuwa aking'ang'ania hii nyumba ambayo imeonekana kwamba kama vile Rich Mitindo naye pia anaitaka, kwa sababu imeonekana kwamba kama vile wamechuma wote. Kwa hiyo siri ambayo alitoboa mwanamama Hamisa Mobetto imeonyesha dhahiri shahiri kwamba hii nyumba bwana mwanamama Jacqueline Wolper ni haki yake kuing'ang'ania, kwa sababu ni nyumba ambayo amepewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, kwa maana kwamba mzee mzima Rich Mitindo kama vile hahusiki kwenye hii nyumba. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba yuko sahihi kwa hiki ambacho alikifanya mwanamama Jacqueline Wolper, abaki na nyumba yake, Rich Mitindo aende kupambana na maisha yake. Ni kauli ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kutoboa siri kutoka kwa mwanamama, hapa namzungumzia mrembo Hamisa Mobetto. Basi sasa baada ya taarifa hizi kuenea kwa jamii, mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani naye pia aliunga mkono hii kauli ya mzee Juma Lokole na kusema kwamba yuko sahihi, lakini pia alimuunga mkono mwanamama Hamisa Mobetto kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto yuko sahihi kwa hiki ambacho nilizungumza. Ukweli ni kwamba hizi taarifa nilikuwa nazifahamu muda mrefu, nilikuwa nazitafutia muda wa kuweza kuzungumza. Ni heri ndugu yangu umenisaidia, ni heri rafiki yangu umenisaidia kuzungumza haya. Itoshe tu kusema kwamba hiyo nyumba ya Jacqueline Wolper amepewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, na sisi kama mashabiki ambao tumekuwa tukimfuatilia Mwamposa pamoja na mwanamama Jacqueline Wolper hatufahamu kuna ukaribu gani baina ya Mwamposa na Jacqueline Wolper, hatufahamu kuna nini ambayo anaendelea. Huenda tu ikawa labda amemzawadia tu kama zawadi, kwa maana kwamba huenda labda alikuwa mtumishi wake hapo kanisani, labda huenda alikuwa akifanya Fuatilia ibada mbalimbali za mchungaji Boniface Mwamposa, lakini pia huenda labda alimpatia upako ambao umempelekea kusababisha kuweza kuijenga hiyo nyumba. Hayo yote sisi hatufahamu, lakini tunachoelewa ni kwamba Boniface Mwamposa amemjengea nyumba mwanamama Jacqueline Wolper. Kwa sisi hatufahamu nini ambacho kinaendelea baina yao. Kwa hiyo Mange Kimambi alikuwa kama vile ameunga mkono kauli ya mlembo Hamisa Mobetto na kusema kwamba yuko sahihi kwa hiko ambacho amekizungumza. Sasa baada ya kuonekana kwamba wilaya wanaungana kama vile kumwataki hivi mwanamama Jacqueline Wolper, siku ya jana Jacqueline Wolper tuliona kuna moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, aliweza kulizungumzia hili swala na kusema kwamba maisha yangu hayamuhusu mtu yeyote, ila mmekuwa tu mkinizungumzia kwa mtandao wa kijamii, na itoshe kusema kwamba hili ambalo limetokea mimi na mume wangu lazima nitamburuza mtu mahakamani kwa sababu sheria naifahamu, na msifanye hiki ambacho nakifanya mimi na mume wangu, kifanya kiwe kama kiki muweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba maisha yangu muyaache endelee kuwa kama maisha yangu. Nyinyi ambao mnazungumza kusema kwamba mimi nimesponsiwa nyumba, mbona hata nyinyi huwa mna masponsa wenu, ila tofauti yangu mimi na nyinyi ni kwamba masponsa wenu nyinyi huwa wanawasponsa mwende kujitengeneza mionekano yenu, kwa kwamba kutengeneza shape na umbo na sura, lakini mimi masponsa wangu huwa wananisponsor kujenga nyumba. Kuna baya mtu kukusponsor kujenga nyumba? Mimi sioni ubaya ambao mtu kama amenisponsor kujenga nyumba, ila tu mmekuwa mkizungumza ili mradi tu kujipatia kipato. Lakini ifahamike tu ya kwamba kupitia haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusu mimi na mume wangu, nitamburuza mtu mahakamani. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanamama Jacqueline Wolper kwa kusema kwamba sheria anaijua na atamburuza mtu mahakamani endapo kama atachukulia hili swala liwe kama kiki kwa upande wake. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanamama Jacqueline Wolper kama vile kumtahadharisha Hamisa Mobetto na mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani, ambayo hivi sasa wameonekana kwamba kama vile wameliunga mkono hili swala ambalo amelianzisha mzee mzima Juma Lokole bana, ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Na ikumbuke tu kwamba ukiachana na Mange Kimambi pamoja na mwanamama Hamisa Mobetto, mwanamama Jacqueline Wolper alimtahadharisha pia hata bwana mkubwa Mwijaku, kwa sababu mara ya kwanza tokea hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuachana mume wake mzima Mwijaku alianza kulizungumzia hili swala kwa muda mrefu kuhusiana na hii nyumba na kusema kwamba inastahili mwanamama Jacqueline Wolper agawane na mume wake stahiki zote, kwa sababu wote wamechuma kwa pamoja bila kujali ya kwamba yeye alimweka king'asti mwenzie, kwa maana kwamba asimnyanyase mwenzie kama alivyofanya Shilole kwa Uchebe. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Mwijaku kama vile kumtahadharisha hivi mwanamama hapa namzungumzia Jacqueline Wolper, na mwanamama Jacqueline Wolper naye pia alimjibu bwana mkubwa Mwijaku kwa kumwambia kwamba atamburuza pia mahakamani. Kwa hiyo kwamba hivi sasa Jacqueline Wolper kuna ambacho anakitafuta ili aweze kumburuza mtu mahakamani kupitia hiki ambacho kinaendelea yeye na mume wake, na ameshatahadharisha kwamba nyumba ni ya kwake, Rich Mitindo haimuhusu hiyo nyumba yake, labda hizo mali zingine, na anachokifahamu ni kwamba kwa Rich Mitindo kitu ambacho amebakizwa kwa mwanamama Jacqueline Wolper ni watoto zake tu, lakini si kitu kingine. Ni kauli ambayo amezungumza pia mwanamama Jacqueline Wolper kuonyesha kwamba vitu vyote hivi ni vya kwake na mali zote ni za kwake, wala hajatuma pamoja na mzee mzima Rich Mitindo. Ni kauli tu ambazo amezungumza baadhi ya watu pamoja na watu ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya mwanamama Jacqueline Wolper kama vile kumchafua tu kwa mtandao wa kijamii, lakini Rich Mitindo hahusiki kwa lolote. Alimaliza kuzungumza mwanamama Jacqueline Wolper kuhusiana na mali zake. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na hili? Unahisi kwamba ni kweli Rich Mitindo hana chake kwa mwanamama Jacqueline Wolper, au Jacqueline Wolper anataka tu kumdhulumu mzee mzima Rich Mitindo? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Jua hiki ambacho nimekusogezea. Unaamini kwamba ni kweli mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa amemzawadia mjengo mwanamama Jacqueline Wolper huu ambao amekuwa akitamba nao kwa mitandao ya kijamii, au ni story tu ambazo watu wamezungumza kumchafua mzee mzima Boniface Mwamposa pamoja na mwanamama Jacqueline Wolper ambazo amezianzisha bidada Hamisa Mobetto kupitia bwana mkubwa Juma Lokole? Drop your comment hapo chini kwenye comment section, jua kama nimekusogezea. I hope umeenjoy kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.